Ndugu mgeni rasmi, napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha uweze kujitambulisha na pia uweze kuutambulisha ugeni ulioongozana nao na pia uweze kuendelea na hotuba na kugawa misaada. Karibu mgeni rasmi.
Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuinua na kuwatia nguvu. Sauti ya uponyaji juu. Kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba kutoa shukrani zangu za pekee hasa kwa kutushirikisha uwepo katika huduma hii. Jamani, asanteni sana. Na salamu za kipekee sana kutoka katika kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya kutokana na huduma ambazo mmeendelea kutoa ambazo ni msaada kwa ajili ya shughuli zetu. Mmetupunguzia wahalifu, mmetuongezea vipato kwa wananchi, mmetolea misaada pia kwa wahitaji. Tunashukuru sana. Sina mengi, mengi nitaondoka nayo, nimekuja na machache. Naomba niende moja kwa moja kwenye kujibu risala yenu kwa nitakayofanikiwa kuyajibu kwa muda huu. Kunaona kuna mahitaji hapa makuu matatu. Mnahitaji kuongezeka kwa wachangiaji, kuongezeka kwa vitendea kazi kama ofisi na vifaa vyake, alafu ushirikiano na taasisi zingine na viongozi wa kiserikali. Hii ushirikiano nahisi limeshafanikiwa, uongo au bado? La ushirikiano hili limefanikiwa na mtapata ushirikiano zaidi na zaidi. Hamtaniona mimi tu. Mtamuona mkuu wa wilaya, mtamuona hata mkuu wa mkoa mara nyingine. Sema tu leo tumeona majukumu kidogo yametubana. Hata mimi simenipenda. Jamani, naomba nirudi kwenye kujitambulisha. Nimeanza na hivyo. Naitwa MARIAM MLILAFI, ni afisa tawala wa wilaya ya Iringa. Tunaenda kwenye hoja ya pili. Unatakiwa uwe makini kunielewa. Naruka, narudi nyuma, naenda mbele. Hapa kuna kuongezeka kwa wachangiaji. Naomba niwaahidi MJ kwamba kuhusu hili swala liko chini ya ofisi yetu, nachoshukuru. Kwa hiyo kupitia viongozi wenu mtakuja, tutawasiliana tuone namna ya kuwakutanisha na wadau ambao wanaweza kuwachangia. Na kupitia hili swala la kwanza, nahisi hili la pili litafanikiwa, la vitendea kazi. Mkishapata mchango jamani. Jamani, nawashukuru sana, nimefarijika sana, kwani mimi pia nampenda Yesu. Haya jamani, mbona mnikaribishi? Nampenda Yesu, mmeniacha. Haya, nitakaribia. Jamani, salamu za kipekee kwa Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wa shule, mjumbe. Hawa ni viongozi wenzangu, naomba niwasalimie kipekee. Shikamoo. Pia kwa mchungaji, ingawa sijatambulishwa, lakini nahisi ni huyu kulia kwangu. Mchungaji. Jamani, nawapenda sana. Haya, naomba nisile muda wenu, tuendelee na ratiba nyingine. Tutazidi kuonana na kuwasiliana.
Asante, asante ndugu mgeni rasmi. Tushangilie mgeni rasmi kwa makofi mengi na vigelegele. Tumshangilie tena kwa makofi mengi na vigelegele. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa azimio letu la MJ ni kutusaidia kugawa misaada, kwa hiyo nilikuwa naomba niweze kuwasoma watakaopokea misaada hiyo. Tunaye ndugu Yakobo Changa, mwenyekiti wa kamati ya shule ya Mtwivila. Karibu. Na pia tunaye Ari Mbawala, mjumbe wa serikali ya mtaa Dodoma Road C. Karibu. Na pia tunaye ndugu Severin Mtitu, diwani kata ya Mkimbizi. Karibu. Ndugu mgeni rasmi, hawa ndio walikuwa wahitaji wetu kwa siku ya leo. Japo kidogo tunaomba watupokee na tuendelee kushirikiana nao, na sisi tunasema tuko pamoja nao. Asante sana.
Jamani, sijui nisemaje, lakini naomba niwashukuru jamani. Asanteni sana kwa moyo mlioonyesha. Mmeonyesha kwa taifa, hata kwa wilaya yetu, lakini hasa kwa wilaya. Nawashukuru sana, Mungu awajalie. Na pale palipopungua paongezeke.
Asante. Basi ndugu mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kuweza kukaribisha kwenye kiti na nimkaribishe mchungaji Beni aweze kuendelea.
Tumpigie Yesu makofi mengi na vigelegele kwa imani. Piga makofi mengi na vigelegele. Kwa niaba ya mtumishi wa Mungu Nabii Mmasi, naomba tukabidhi zawadi hii mkononi.
Pongezi zetu twazitoa kwa nabii muonaji. Pongezi zetu twazitoa kwa nabii muonaji. Kwa kuwa Bwana ametukuka, kwa kinywa chake amefunua.
Mheshimiwa diwani wa kata ya Mkimbizi alikuwa na neno anataka kusema, nichukue nafasi hii kumkaribisha. Karibu sana baba.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nami nichukue nafasi hii kumshukuru ofisi ya mkuu wa wilaya katibu tawala kuwa naye siku ya leo. Karibu sana Mkimbizi. Lakini pia kwa nafasi hii nishukuru zaidi sana Nabii Mmasi kwa zawadi uliyotupa. Kwa kweli tuna uhitaji mkubwa kwenye mitaa yetu na zaidi sana katika kata yangu ya Mkimbizi. Tunashukuru sana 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 na Mungu awabariki. Nishukuru kwa jambo la pekee lililofanyika siku ya leo. Nadhani Mungu yuko hapa. Kwa kawaida wataalamu wanasema njia ya mwongo ni fupi, au sio jamani? Mimi kama kiongozi wa kata, diwani wa kata, kwa cheo ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa kata.
Lakini leo amekuja mkuu wa wilaya, ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa wapi? Wa wilaya. Sio jamani? Na katibu tawala amesema kwamba pia anaweza akaja mkuu wa mkoa, maana mkuu wa mkoa ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa. Sasa kama mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kuna mwenye sauti nyingine kwenye kata? Nikuhakikishie mtu Nabii Mmasi, fanya kazi yako kwa uhuru na amani. Kila kinachofanywa kinafanywa kwa mujibu wa taratibu, sheria na miongozo. Ukikiuka utachukuliwa hatua. Ukifanya vizuri utapongezwa. Mgeni rasmi amesema tunapata unafuu sisi viongozi tunaopata watu wenye hofu ya Mungu. Huko mitaani tunapata unafuu, wilayani tunapata unafuu, mkoa unasifika kwa kupata nafuu kwa sababu ya watu ni wacha Mungu, matendo ya maovu yanapungua. Ukiwa na jambo tuendelee kuwasiliana kwa maana ya kuendelea na shughuli njema, lakini pia wilaya umepewa mlango uko wazi. Ukiona ni vema kuongozana na mimi diwani wako, niko tayari kuongozana kwenda kwa mkuu wa wilaya. Lakini ukiona pengine mimi nimebanwa kidogo, umeambiwa mlango uko wazi, nenda moja kwa moja. Lakini ukiniambia na mimi mwenzako bwana nilikwenda, basi na mimi mlinzi wa usalama bwana, nilikwenda mambo yamekwenda vizuri. Nimekwenda pengine hatukuelewana vizuri, tukakaa tena tujipange vizuri kutoka kwa mkuu wa wilaya tena. Niko tayari kufanya kazi na nyinyi. Asante sana na Mungu awabariki. Asante.
Tumpongeze kwa makofi mengi na vigelegele. Sema amen. Muda wa mgeni wetu rasmi si rafiki sana, japo ningemwomba kwa dakika angalau moja moja. Tusikie pia kiongozi mwenyekiti wa kamati ya shule ya Mtwivila, naye pia nimesikia na neno kwa ajili ya wananchi, kwa sababu huduma ipo kwa ajili ya wananchi. Kwa anapotoa shukrani zake hatoi kwa ajili ya Nabii Mmasi peke yake, isipokuwa na kwa wananchi pia. Karibu baba kwa dakika chache sana.
Bwana asifiwe. Mengi ameeleza Mheshimiwa Diwani. Cha muhimu mimi nasema asante sana. Asante sana, mbarikiwe sana. Sikutegemea pata mifuko mitano hii sababu nina shida sana kwenye shule yangu. Iwapo itatokea misaada mingine, naomba mnikumbuke. Awabariki sana sana, kwa sababu nimejifunza kitu na nimejifunza neno. Lakini nimshukuru afisa tawala wa wilaya kuja kushirikiana nasi, unaonesha kwamba sasa serikali ubarikiwe. Huko nyuma vilikuwa havitendeki hivi vitu. Tunasema sasa kwa kweli serikali ipo, na ubarikiwe binti, bado mdogo, Mungu atakuongeza cheo. Kwa hayo machache, Mzee Mmasi mchungaji, kwa kweli nimefurahi, nilikuwa sikufahamu. Leo nimekufahamu. Ubarikiwe sana Mzee Mmasi. Ubarikiwe sana. Asante sana. Baada ya hapo nasema asanteni sana. Nashukuru sana kwa msaada mliotoa.
Tumpigie makofi mengi na vigelegele kwa imani. Tumshangilie pale mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Mtwivila, shukrani zake za dhati. Lakini pia tuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Dodoma Road. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Dodoma Road naye alikuwa na jambo la kuzungumza kwa dakika chache. Karibu sana baba.
Asante sana. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwanza nashukuru kwa mwaliko huu. Pili, nimekumbuka neno moja lisemalo kwamba hakuna lisilowezekana mbele za Mungu. Kwa hiyo mimi nashukuru Kwa mfano kiongozi wetu pale alizungumza kusema kwamba maovu mengi hayapo kwa sababu watu wengi wanaelekea kwa Mungu. Hiyo ndio neema mojawapo. Kwa hiyo asante sana, sina zaidi ya kusema, neno langu ni hilo.
Tumpigie makofi mengi na vigelegele. Tumpigie makofi mengi na vigelegele mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Dodoma Road.